Mabibi na mabwana, ninataka kuzungumza kidogo juu ya neno hili la tunaposema wapandao kwa machozi watavuna kwa vigelegele vya furaha. Lakini juu ya kuzungumza na moyo wako ya kwamba bakia kwenye tumaini. Bakia kwenye tumaini. Stay in trust. Bakia kwenye tumaini. Yapo mambo mengi ya kitheolojia ambayo tunaweza tukazungumza katika upana wake. Mambo mengi tu ambayo tunaweza tukazungumza ni mengi kimsingi. Na hata hivyo hatuwezi kumaliza yote leo leo kwa sababu ya muda tulionao. Pengine tunaweza tukazungumza tu yale ambayo Roho Mtakatifu atatuwezesha kuzungumza. Lakini mambo yaliyoko hapo kitheolojia na yale ambayo tunaweza tukaongea ni mambo mengi kimsingi. Lakini nazungumza juu ya kubaki kwenye tumaini na namna ambavyo Mungu anatutuma kubaki katika lile tumaini, haijalishi mapito magumu ambayo unapitia, haijalishi mambo ambayo umeyaona yamekuvunja moyo, yamekukatisha tamaa, yani haijalishi mambo ambayo nafsi yako imekutana nayo. Stay in trust. Bwana asifiwe. Sasa tunazungumza juu ya wapandao kwa machozi watavuna kwa vigelegele vya furaha. Wapandao kwa machozi watavuna kwa vigelegele vya furaha. Na kile ambacho tunajaribu kuangalia hapa ni sheria ya asili. Hapo Biblia inaposema wapandao kwa machozi watavuna kwa vigelegele vya furaha. Lakini ninapozungumza juu ya bakia kwenye tumaini, stay in trust. Kwa nini? Ni kwa sababu ya neno hilo kwamba wapandao kwa machozi watavuna kwa vigelegele vya furaha. Kwa hiyo inawezekana kuna mapito ambayo unapitia, lakini kimsingi dunia nzima inapita kwenye pito hili la homa ya mapafu. Dunia nzima, maelfu kwa maelfu ya watu wamekufa, wamepoteza ndugu zao, kuna majeraha makubwa ya nafsi, kuna mtikisiko mkubwa wa kiuchumi duniani. Hata mimi nilikuwa nina ibada ya masifu ya asubuhi na masifu ya jioni, tulikuwa tunakutana kanisani. Leo tunatumika au tunarusha kutoka ibada hii kupitia kwenye media house na hatuwezi kuweka makusanyiko. Kwa hiyo dunia ina mtikisiko mkubwa. Lakini nataka kuzungumza neno la matumaini jioni ya leo. Stay in trust. Baki kwenye tumaini. Bwana asifiwe. Inawezekana umevunjika moyo kwa sababu ya mambo ambayo yameikumba dunia, lakini niko hapa kama mchungaji na kuhani wako kukwambia baki kwenye tumaini. Kwa hiyo neno kuu na kichwa changu cha mahubiri kinasema bakia kwenye tumaini, stay in trust. Lakini tunataka kuzungumza juu ya wapandao kwa machozi. Wapandao kwa machozi watavuna kwa vigelegele vya furaha, watavuna kwa kelele za furaha. Those who plant in tears shall reap in joy. Those who plant in tears shall reap in joy. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha.